Uhali gani mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu kwa wakati huu ambapo michezo inazungumzwa masaa 24 hapa Mashwishwi TV. Huyu ni Khalid Aucho, mchezaji ambaye ni kiungo mchezeshaji katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Na kama unavyojua Aucho amekuwa ni mchezaji bora ambaye amekuwa akisifiwa sana na baadhi ya wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Lakini kwa Jemedari Saidi aliibuka juzi baada ya mchezo dhidi ya KMC. KMC baada ya kura tatu, yeye aliibuka na kusema kwamba Aucho alicheza rafu kwa mchezaji Awesu Awesu, ambapo mchambuzi huyo Jemedari Saidi akamwatoke Aucho alipaswa kupewa redi kadi kwenye mchezo huo, ambapo Aucho ndiye mchezaji pendwa kwa mashabiki na wadau kutoka klabu ya Dar es Salaam Young African. Haji Manara ameweza kuibuka na kumnanga ilivyo vema kabisa mchambuzi wa EFM, ingawa hajamtaja, lakini Wakurungwa tumeweza kujiongeza. Ameweza kuandika hivi, ameposti picha yake kama unavyoiona, lakini akaandika kumbe tatizo aliombwa namba pale airport na kuomba kupigwa picha ya selfie na Niru. Sasa kosa la Aucho ni nini ndugu zangu? Yeye alikuwa anasafiri zake, hakuwa anajua lolote. Iweje kila wakati tumshambulie kisa aliyeombwa picha na namba? Akaweka alama za kucheka, kitu kama hicho. Lakini hapa wadau Wakurungwa wenyewe hawakosi la kuzungumza bana baada ya issue hii hapa. Huyu ni Kingunge, yeye anasema yule kipala akili zake zipo kwa makalio tu, mtu mzima pagawa na maisha, sijui halipwi pale kwa maji. Mwingine akwambia kati ya viungo bora wakabaji Afrika Mashariki na Kati ni huyu, akaweka mikono ya kunyosha mikono. Lakini huyu ni Akron JR Masiro anasema mimi sidhani kama ni hilo na nina wasiwasi mke wa Upala anamtaka Aucho, maana yule Upala mechi bie Yanga ikiisha tu yeye hachambui mechi, anachambua Aucho. Mwingine akasema Kanito anachezesha faulo mbaya mfululizo, huoni akipewa nyekundu? Ulishawahi kumwomba mjomba Mchumari akimzungumzia? Ha, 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 ha. Ni kweli jamani, hivi ni visa. Haya ni maneno ya mashabiki wa Dar es Salaam Africa ambao wamemshambulia haswa haswa Jemedari Saidi, ambao hapa wanamtaja kwa lugha ya kuficha mzee wa Upala, binti Kachumbari, kama unavyoona watu wakiongea hivi. Mwingine anakwambia usianishe mada, jibu hoja, anafanya lafu mbaya zinajirudia rudia. Huyu yeye nafikiri ameweza kwenda sawa na Jemedari Saidi. Mwingine ukifanya vizuri hawamsifii, ila siku akikosea kidogo basi itanyoshea. Aucho ndiyo mchezaji lafu duniani. Hii ni Mashwishwi TV mtu wangu, na wewe unaweza kuandikia ujumbe wako hapa, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusu uchezaji wa Aucho, lakini kile ambacho Haji Manara amekisema kumwataki Jemedari Saidi na Jemedari Saidi kumnanga Aucho, yuko sahihi katika mechi hizo ambazo amezitazama. Tuandikie mtu wangu kwenye comment.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oil na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.